Mambo vipi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwa mara nyingine katika chaneli yetu. Nikukumbushe kama bado huja subscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu. Sasa mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri katika mziki, kwa sababu tuliweza kumuona amepokea tuzo tofauti tofauti za mwanamuziki bora, lakini pia nyimbo bora kutoka kwake. Lakini pia na RAY C ni mwanamuziki mkongwe wa Bongo Flava ambaye aliweza kufanya vizuri katika mziki. Sasa siku ya leo RAY C aliweza kumshauri Diamond jambo kubwa sana katika maisha, ambapo aliweza kwenda katika Instagram akaunti yake na kuandika kwamba heshima na nidhamu ni vitu vikubwa mno kwa watu waliokutangulia. Dharau na kejeli za kitoto zitakutengenezea ukuta mbaya sana kwenye maisha yako. Jifunze kuwa mpole na kuheshimu kila mtu. Maisha hayatabiriki. Leo upo, kesho haupo. Ndiyo maisha yalivyo. Nawatakia wiki njema. Sasa mpenzi mtazamaji, hayo ndio maneno ambayo aliweza kuyasema msanii mkongwe wa Bongo Flava RAY C na kumshauri huku Diamond, labda ni kwa sababu kwa yale yanayoendelea mitandaoni kuhusu Diamond na Clouds, pia Harmonize na Alikiba kutokuwa na maelewano mazuri na Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond anajisifu kwamba yeye ndo msanii pekee nchini Tanzania ambaye ana uwezo wa kujaza tamasha la mziki kama vile Wasafi Festival. Kwa maana hiyo, hawa wasanii wengine hawana uwezo huo wa kujaza watu katika tamasha, na ndio maana RAY C akamwambia kwamba aache dharau na kejeli na waheshimu wakubwa ambao waliweza kumtangulia katika muziki. Sasa unasemaje katika hili? Lakini pia katika maneno ambayo aliweza kuyasema RAY C, usisahau kudropisha comment yako hapo chini. Pia kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti katika chaneli yetu.